Wao wanapenda usingizi, mtaamka mtake mstake. Ni hivi, tarehe 28 kuanzia saa 2 hapo saa 3 au tufanye kuanzia saa 6 saa 7 hapo, transformer zishike moto. Narudia, tarehe 28 usiku kuanzia saa 6 saa 7 saa 8 watu wamelala, au UVCCM wamejifanya na usingizi, au UVCCM wao kufanya kwenda wanajifanya kwenda kutiki, wanajifanya wamelala. Tutawaamsha kwa milipuko na shoti za umeme. Huwezi kuniambia kwamba utaendelea kulala wakati mtaa wa pili hapo hapo unapoishi li transformer lina burst, linatoa sauti ya kulipuka. Nyumba yako imepokea umeme kutoka kwenye transformer, inapokea tu ni sauti za shoti, ni para pa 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 pa. Utalala? Unautoa wapi usingizi? Uvumilivu wa kulala kwenye wapi? Haya, polisi wenyewe wakishaanza kuona jiji limewaka moto, matransformer yamewaka moto, wataanza kulipua mabomu, wataanza kupiga mabomu juu, wataanza kufyatua risasi za juu. Tayari wanawaamusha. Nani atalala anasikia milipuko? Nani atalala ndani anasikia huko nje ni bubu bubu, huku bo, huku watu ni makelele, wengine huku. Nani atapata ujasiri wa kulala? Mtaandamana mtake mstake. Narudia, mtaandamana nyie UVCCM mtake mstake. Narudia, CCM mtatupatia nchi yetu mtake mstake. Chomeni, chomeni. Yani ni hivi, Mange kapanga pale muda, kwa sababu ya kidiplomasia, kwa sababu ya kisheria za maandamano. Sheria za maandamano zina mida, hauwezi kuandamana usiku. Lakini sasa sisi tushanuia hii vita. Hii vita mra, hatuendi kuchakachaka mra. Pale tunaenda kukanyagana, pale tunaenda kunyosha hao walisi wametulia ndugu zetu. Hawa wajinga wametulia ndugu zetu mra. Hawa wajinga wametutekea ndugu zetu, wamewafinya finya, wengine ndugu zangu, ndugu zetu wameuliwa, wengine wametumbukizwa kwenye matindikali. Tuna raha gani ya kulala mra? Tuna raha gani ya kulala unakoroma usingizi yetu utoke saa 12 mra? Ni hivi, siku zote kazi ya kufanywa usiku kwenye giza inafanikiwa kuliko kazi ya kufanya mchana mbele za watu. Ni hivi, usiku na password, mchana ni public, kila mtu anaweza kuona. Mchana kila mtu anaona. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa kimaisha, matajiri, mambo yao wanayafanya usiku. Mambo yao makubwa wanafanya usiku. Wengi fuatilieni matajiri wengi wanalala mchana, usiku watu hawalali. Mambo mengi yanafanikiwa. Wachawi wanaweza kufanya mambo yao usiku. Hao wafisadi wanaweza kuiba pesa zetu na kupitisha vitu bandarini pale, kusaini mikataba usiku. Mambo yanayofanyika usiku yanafanikiwa kuliko mambo yanayofanyika mchana. Tuandaeni mazingira ya kuwatoa hata wale waliokuwa waoga. Tuandaeni mazingira ya kuwatoa hata wale walikuwa hawatarajii kutoka. Kwa sababu huwezi kuniambia nyumba yako inapapalika, nguzo ya umeme ambayo imepokea umeme kwenye nyumba yako inapapalika kwa shoti, taa zinaungua, TV zinanuka, sijui friji huko yananuka moshi, yani ndani ni moshi wa umeme. Unaweza kulala ndani na wale wako utoke nje uendelee kukaa karibu na hiyo nyumba yako, kwamba shoti ndani, nimeona nikae nje, umeme ukate kabisa, nirudi kulala. Polisi akukute. Hata jali wewe ndiye washa umeme, hata jali wewe ndiye, yani ukitoa uso nje tu wewe ni mwandamanaji. Pona pona yako kimbilia walipo raia. Narudia, ukirudi ndani tu, ndani ya pakaliki, nyumba inaweza kalipuka muda wowote, na waandamanaji wakipita ni wamefungwa. Wasanii ni mateka, msemo wa Uncle Sama, wasanii wote ni mateka.
Hawezi kupapalika. Ukipapalika umekwisha. Ukipapalika, pamoja na kuwa wanapewa hela na wapewi hela za kutosha, ili ukipapalika umekwisha. Huyo ndo Mafwele bwana, huyo ndo Mafwele, huyo ndo Mafwele anatamba da anajigira. Yaani wanaume wa Dar inatakiwa mrudishe heshima, natakiwa mrudishwe heshima. Gen Z wa Dar inatakiwa mrudishieni mkoa wenu heshima, kwa mkoa una wanaume. Haiwezekani ile mtu linakuja lina sura mbaya mbaya linawatisha wanaume karibia milioni 3 da hapo mnatishika saa 12 mmelala. Mnakuwa wanyonge wanyonge kwenye mkoa wenu, kwenye ardhi yenu, mmezaliwa wengine hapo, li mtu limeletwa tu kikazi hapo linawanyosha. Hakuna kukubali uzembe wa namna hiyo, hakuna kukubali unyonge wa namna hiyo, hakuna kutia huruma. Mtatupatia nchi yetu, mtake mstake. Tukukute barabarani na kiroli chako umebeba sijui mbao, sijui umebeba masimenti, sijui umebeba manondo. Tukukute wewe mwenye makampuni ya usafirishaji, magari yako yako barabarani, yatatusaidia kuziba barabara. Ni moto. Tukukute na KST chako, kigari chenyewe cha mkopo, unapapalika barabarani unaendesha, watu tuko kazini kuanzia usiku hatujalala. Tukukute barabarani na KST chako, moto. Tukukute wewe msimamizi umeenda kusimamia kura, na tumeshawaambia kwamba hakuna kura kwa sababu tumesema no reform no election. No reform kweli haijawepo. No reform haijafanyika reform. Kwa hiyo basi kama no reform haijafanyika, election haiwezi kufanyika, ni no election. Tukukute wewe kimwalimu na njanja zako, tukukute wewe sijui kinani kimwalimu sijui umepewa kazi umeenda kusimamia na njanja zako, tutakunyosha. Tukukute wewe unaenda kupiga kura, tukuone unaenda kupiga kura, tukukute wewe ni halali yetu. Kuna majitu tutayatoa sadaka ili tupate nchi. Kuna majitu tutayamwaga damu tushukuru mizimu ili tupate nchi. Nyinyi mnachukulia masiara masiara, mnachukulia masiara masiara. Yaani kuna majitu tutayamwaga, italazimika tu. Yaani tutalazimika tu. Kuna majinga nchi na majinga mengi. Unajua hata tukiyapunguza mengine hamna hasara. Hamna hasara. Jitu kama Mwijaku tumelipa warning, inatakiwa kabisa likae mbali, ikiwezekana hata litoke ndani ya nchi. Tulikute kabisa hila hapa kwenye kituo cha kupiga kura Mwijaku, tukukute. Rafiki yangu, utakuwa ndo mwisho wako wa kuliona jua. Tumechoka sisi, tumechoka. Yaani unakaa huku unapigiwa simu, fulani ametekwa. Unakaa hivi unasikia mkoa fulani mtu amechukuliwa. Unakaa hivi unasikia sijui mkoa fulani mnachukua ndugu zetu, mnaenda mnawaua, mnawatumbukiza kwenye matindikali, mnawanyang'anya figo, mnaondoka. Mnachukua mali zetu, mnachukua madeni yetu, mnachukua kila kitu chetu, wanyama, pembe za ndovu, mnasafirisha vyote hivyo, madini mnatuachia mashimo, na bado uhai wetu mnataka muuchukue na mnauchukua. Never, never, never. Ni mwisho wa kuua raia kwenye hii nchi. Ni mwanzo wa kuua askari kwenye hii nchi. Msipokaa pembeni na sisi, msipokaa nyuma yetu, mnakwisha. Mimi ni wataarifu tu polisi. Nyie polisi ambao mtavaa kiraia kuja kujichanganya na raia. Nyie ambao mtatumwa mvae kiraia kuja kujichanganya na raia. Nyinyi tutawamwaga damu, tushukuru mizimu, tupatiwe nchi yetu. Kwa sababu mtalazimika kukabiliana na sisi, na nitakufanya kitu mbaya. Hata kama kutakuwa na watu hapo karibu, watasimulia vizazi na vizazi, kuna mtu ana unyama. Nitakuingiza panga mwilini wewe polisi. Yaani hata kama usipokufa, ukiwa hai, ukihema hiyo damu itakuwa inaruka ruka kama vile volkano. Yaani ukipumua damu itakuwa inaruka kwenye hilo jeraha kama vile volkano. Jichanganye, uguse mwandamanaji mwenzetu. Wewe polisi umevaa kiraia.
Muna nitakukata panga la bega au panga la utosi. Ukipumua damu inarukaruka kama vile uji unatokota. Mtatuachia nchi, tutaelewana tu. Yaani nyinyi twende taratibu, tutaelewana. Yaani watu hamfiki milioni 1 mtutikise watu milioni 70 mra. Vi mtu hata 200,000 hamfiki mtutikise watu milioni. Nyinyi polisi hata 200,000 tu hamfiki. Hata laki hamfiki. Mtutikise nchi nzima watu tuko milioni 70 mura. Mura. Eti kisa mnalinda watu hata 1,000 wafiki mura. Mtakufa kumamake. Tutawachimba mapanga. Yaani wewe utakayejichanganya uvae kiraia yetu, jichanganye na sisi. Wewe polisi, wewe polisi, wewe polisi. Nikipita karibu na wewe, kagua vizuri tumbo lako. Nikipita karibu na wewe, wewe polisi umevaa kiraia, shika shika vizuri tumbo lako likague kama lipo salama. Tukukute, tukukute, tukukute umevaa kiraia, afu umejichanganya na sisi. Unatuharasi, tunakomboa nchi yetu, unatuharasi. Tukipita karibu na wewe, kagua vizuri tumbo lako, kagua vizuri bega, maana panga lina kawaida kukukata, unasikia tu baridi. Yaani usikii jeraha kwa muda, unasikia tu baridi. Mimi naye kuambia hivi, nishakatwa kichwani, nina bonge la ngeo kichwani, panga hilo. Na nina panga kwenye mguu. Nina uzoefu wa majeraha ya panga. Unavokatwa muda huo huo husikii chochote, unasikia ubaridi. Hiyo ni damu. Tukukute. Yesu mnajifanya da hapo, mnavimbisha vimbisha, mna harasi harasi hao vijana wa chips hao. Tunakuja kuichukua nchi. Hata hao wala chips mnaowadharau wamefuga fuga makalio, sijui wanamiliki mapaja kama masanduku. Wameamka. Wameamka na wenyewe wanataka nchi yao. Yaani nyinyi jichanganyeni. Sijui, unaweza kukuta kuna polisi hapa lina kichwa kigumu na halielewi. Naongea haya baadaye limefikaza fuvu. Rafiki yangu, yani wewe ndio utakuwa sadaka. Tushukuru mizimu ya mababu zetu, tushukuru mizimu ya wale mliowaua, mliowatumbukiza kwenye matindikali. Tupate nchi asubuhi na mapema. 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 Tuna jeshi linateka hapo kituo kimoja cha chaneli moja tu hapo wanatangaza, mitandao inarudishwa, wakina Samia ndani wote. Yaani mtatupa nchi. Yaani nije kuandamana, tuko watu zaidi ya 10,000 tuko barabarani, eti kuna majinga majinga amejichomeka ndani yetu, eti ateke mtu yakauwe. Mra mra mra. Aise mnatakufa. Yaani hata kama nina chenso nitakukata kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye misamba, nitakugawanyisha vipande viwili mra. Yaani nitakufanyia hatari, halafu nawaambia watu wa rekodi, nitakufanyia hatari ambayo itasimuliwa dunia nzima. Yaani wewe ukitaka kupona wewe polisi, kama umekubali amri ya kuja kutuhataki, ukitaka kuwa salama, ukitaka kuwa salama rafiki yangu, vaa kipolisi, vaa kipolisi, rusha mabomu yako ya machozi, rudi nyuma, rudi nyuma. Kaa mbali na sisi tunaokuja kama mazombi, kaa mbali na sisi tunaokuja kama maninja, kama hatua 200. Kaa mbali na sisi kama hatua 200. Hapo tunaweza tukakuhurumia, tutaona huyo kaja ila kwa kishingo upande. Lakini yule atakayekuwa amejichanganya na sisi, huyu hajaja kwa kishingo upande. Ndugu zangu waandamanaji, huyu ni akatwe katwe kama kitunguu. Mura ageshwe geshwe, mura naongea wakule kama mko hapa, ageshwe geshwe kikitunguli, akatwe katwe kama kitunguu, mura atenganishwe viungo kama kitunguu. Hawa wajinga wanaweka ndugu zetu kwenye tindikali kivipi mra? Hawa wajinga wanatulia ndugu zetu, wanachukua mafigo wanasafirisha nje. Ndio maana Waarabu wamekuwa wengi kwenye nchi. Wana biashara gani wanafanya kwenye nchi kama sio kuchukua viungo vya binadamu? Mtasema mnapoviuza hivyo viungo vya binadamu, mtazungumza. Haiwezekani nchi mmeharibu, mmeharibu, mmeharibu kila kona.
Mnatuletea vitu vya kijinga kwenye nchi. Mnatuletea, mnaibua vipaji vya kipumbavu vya kina Mama Amina, vipaji vya kijinga vya kina Dogorema, vipaji vya kisenge kisenge, michezo, sijui starehe, sijui TikTok, wanawake kuwa kukatakata makalio, wanaume eti wakatongoze online. Oya ye, sisi sio wajinga, mnatufubaisha tu, tunakuwa busy na ujinga kama huo. Mnachota mali zetu mnaondoka. Mnachimba madini yetu mnatochea mashimo. Mnataifisha vitu vyetu vya samani kama bandari. Bandari ndo roho ya nchi. Bandari ni roho ya nchi, ndugu wa Tanzania. Ndo maana bandari imepitisha kontena la silaha. Ingekuwa bandari na uchunguzi na lindwa hata na jeshi, haiwezi kuruhusu silaha kama zile zipite kuja kuzuru wa Tanzania. Bandari ndo roho ya nchi. Leo hii Tanzania ikitaka kupigana na nchi nyingine, silaha ni nzito, mavifaru ni mazito. Ili muyasafirishe kuyaingiza kwenye nchi yenu, natakiwa mtumie bandari. Je, mlio muuzia hiyo bandari, akikataa msipitishe? Akiwazuia kwamba hataki silaha yoyote wala mafuta ya petroli wala mafuta yoyote yapite hapo bandarini, mtapiganaje vita? Magari ya silaha, magari ya kijeshi mtayajazaje mafuta? Hizo ndege mtazijazaje mafuta? Au wanajeshi watapataje silaha? Hamuoni hiyo hatari? Hamuoni hiyo hatari? Leo hii tunagongana hata tuseme labda tukiamsha na Uganda, tunapiganaje bandari yetu itaifishwa? Yule aliyetaifisha bandari aking'ang'ania pale tusipitishe chochote. Hatutapigwa mpaka Dar es Salaam, hatutapigwa mpaka Ikulu. Ndugu zangu, ukiwa na akili timamu utaona kabisa CCM ni inatushikashika makalio. Mwanaume aliyo jasiri, mwanaume aliyekamilika hawezi kuruhusu kuguswa kalio. Mura, mimi siwezi kuruhusu kanigusa kalio. Umetugusa kalio wewe CCM. Umetugusa kalio, lazima ujibu maswali ya kutugusa kalio. Why utuguse makalio? Sisi sio Mwijaku. Sisi sio Mdimples. Sisi sio akina Diamond. Sisi sio akina Ankoti. Sisi hatuchezewi. Sisi ni Watanzania ambao tunazaa, tunatengeneza vizazi na vizazi ili vifaidi nchi yao, ili wasitekwe. Leo hii hadi watu tunaogopa kuzaa. Akina mama wanaogopa kuzaa. Unazaa ili mafwere aje ateke atoe mtoto wako figo. Unamzalia mafwere. Yaani unazaa mtoto wako aje kuwa kitega uchumi cha mtu mwingine auze figo. Mra, mtatupatia nchi. Mtatupatia nchi. Yaani nyinyi mtatupatia nchi. Nchi. Tombanyako mtatupatia nchi. Mtaiachia mtake mstake. Nchi mtaiachia mtake mstake. Tunakuja maninja. Yaani grupu nitakalo kuwa nalo mimi. Na Watanzania kuanzia sasa hivi mjue tu niko nchini. Kuanzia sasa hivi muda wote nakuja nchini kwangu Tanzania. Mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, Kenya nimekuja tu kishughuli. Nina uwezo wa kuingia Tanzania na naingia Tanzania bila kupita sehemu, bila kuja na ndege wala bila kupita pale na nihili sijui kwenye boda. Sirari ni nyumbani. Najua pa kupita, nikaingia Tanzania, nikaingia nchini kwangu, nikafanya mambo yangu taratibu. Sehemu nitakayopita nikiwa na wenzangu wakanikubali kabisa, nikawaambia tufanye hivi, wakafuata. Na ole wako unikute nachoma kitu unizuie. Rafiki yangu, hata kama ni mwandamanaji mwenzangu mzuri tu, unikute nachoma labda hata shule ukanizuia, au nikute nachoma hata mwendo kasi ukaanza kuniambia eti acha. Rafiki yangu, nitakupiga bapa la panga, meno mawili yote au matatu utayaangalia yanashuka chini. Nitakuzibua nani? Maana